Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilion leo kwenye pita pita zangu mitandaoni nimekuja mpaka nikakutana na account ya Instagram ya mtu ambaye alikuwa ameweka moja ya vitu ambavyo vimenifanya niweze kuja moja kwa moja kwako na kuweza kusomea kile ambacho yeye amekiweka kama mjadala, lakini pia mapokezi ya watu, namna ambavyo wao wameweza kumpokea kwa kile ambacho alikuwa amekiandika.
Huu ni mwaka wangu. With me Hasbilion. Hasbilion.
Kwa majina anafahamika kama Abi One the Best. Naomba nimpe shout out kwa sababu pia hii imekuwa ni moja kati ya topic ambayo imenifanya mimi niilete kwako kupitia kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Abi yeye alichokifanya bwana, amekuja kuweka mjadala hapa ambao Mwana Hasbilion unaweza ukausikia pia na wewe na kisha tukaongea kwa pamoja. Vipi kwa upande wako wewe unauonaje? Yeye amesema video ya kwanza kutoka kwenye hashtag step underscore the EP ya Abra TZ imetoka na unaambiwa hii ni ngoma ya One Night Stand featuring Harmonize. Sasa kwenye EP hii, hii ndo ngoma pekee kubwa kuliko zote, lakini cha ajabu nilitegemea ikae kwenye YouTube account ya Ibra_TZ ila imewekwa kwenye account ya Harmonize_TZ. Je, hii maana yake ni nini? Ameuliza swali ambalo mimi Mwana Hasbilion nitakupeleka moja kwa moja tukasikilize watu wamesemaje kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika. Kwa mfano nikianza na S400_Platinums anasema, Abi mwana, sikujui na hunijui, ila wewe ni mtu mmoja mwenye akili nyingi sana, japo sometimes kiubinadamu nakoseaga pia, lakini 90% tunaenda sawa. Hebu jaribu kwa nafasi ulionayo kuwapa somo wasanii jinsi ya kupromoti msanii wake. Huyu msanii anatakiwa kutengeneza fanbase yake, so hiyo nyimbo ingetakiwa iwe pande mbili, kwake na kwa Harmonize vile vile. Hebu niambie, Hamo mwenyewe anatafuta 1 million kwa 3 weeks and then anachukua ngoma ya dogo anaiweka kwake. Ni bora awe nayo yeye mwenyewe kujitengenezea fanbase yake, hata kama ni ndogo, itamsaidia hapo baadaye. Unaambiwa huyu anafahamika kwa jina la S400_Platinums ametoa maoni kulingana na kile ambacho Abi alikuwa amekiongea mtandaoni, lakini mara baada ya yeye kuweza kutoa maoni, naona hapa kuna watu ambao wamekuja hapa na kuweza kumsaidia. Kuna jamaa anaitwa Mitumba Classic amesema wewe una akili sana bro, lakini pia yupo Mr. Kavu anasema nimekupata vilivyo sana mzee, mi kwanza kama hujui ni Team WCB for the life, lakini anajaribu kumaanisha kwamba jamani, kwa Diamond alipokuwa akimfikisha panapotosha, kama yeye kaamua kuwa msanii wake, basi mnapaswa kujua kuwa muda wote huu unapaswa kuwa na msanii wake. Nadhani ametoa maoni yale ambayo yeye anafikiria, lakini watu wengi sana wameweza kutoa maoni kwa jinsi ambavyo pia na wao walikuwa wanafikiria. Sasa mimi naomba nianze na GM_Mitumba Classic amesema, Mr. Mkavu, hatukatai ila anapaswa atafute njia iliyo sahihi, maana ila anapofanya vitu nusunusu na kuacha mwisho wake sio mzuri. Hakuna anayemwombea mabaya, maana hata hao mashabiki alionao wote ni wa WCB na ndio waliomfikisha hapo, ila anapotaka kuichukua nafasi ya Kiba akae yeye ndiyo anapotokota, maana mafanzi wa Kiba ni loyo sana, na tukija kwa Diamond ndiyo haiwezekani kabisa kumshusha, maana alishindana na media wakati yeye hana media na akawashinda. Sembuse huyu anayetegemea sapoti ya maadui wa Diamond, mwisho wake ni mbaya. Kubali kataa, msanii wenu anataka kukimbia sana wakati nguvu yake ni ya kutembea. Sijui umenielewa. Hivyo penye ukweli msemeni ukweli, na pazuri basi atapongezwa. Kuwa na msanii sio jambo baya, ila yeye alifika hapo alipofika kwa njia anazozitumia kupromoti msanii wake. Nadhani anajaribu kuongea kitu ambacho kilikuwa kimeonekana humu ndani, lakini kikubwa zaidi anajaribu kutoa maoni kulingana na kile ambacho Abi amekiongea. Sasa nikiachana na huyo, mimi naomba niupeleke moja kwa moja kwenye comment zingine. Kwa mfano, unaambiwa D Magnifico anakwambia Yeye viewers wake milioni 1 inatumia wiki 3. Sasa ingekaa kwa Ibra si mpaka corona iishe ndo angepata 1 million. Ametoa maoni yake akimaanisha kwamba hii ndio sababu kubwa zaidi ambayo imemfanya HARMONIZE kuweka wimbo wa Ibra kwenye akaunti yake ya Instagram. IM_KondeBoy94 anasema mbona kwa Rosalie hamli kuona hilo? Yani mbona kwa Rosalie hujaliona hilo? Naye pia ameweza kuja kutoa maoni yake kwa namna moja ama nyingine. GM_Mitumba_Kraska anasema HARMONIZE anakurupuka kufanya vitu vilivyo juu ya uwezo wake. Hapo anataka kuaminisha watu kuwa watakaoitazama hii video wamemfuata msanii wake anayesema ana kipaji sana kuliko wote, ndiyo maana hakufanya uzinduzi wake. Tupo nyie, acheni, mwisho wa hizi mbwembwe unakaribia. We mtu unajifanya unaweza kuinua wengine wakati hata yeye mwenyewe bado hana mashabiki wake royo kabisa. Picha kamili linakuja soon, ndiyo maana simshangae kushika vitu nusunusu. Jana kiuchifu, leo Ibra, kesho Mavoko na anakale kausemi kakuombea huruma ya watu eti sisi maskini nyie ngojeni kwanza atumike, wakisha shasaza na wakamtupa ndiyo atatia akili na huenda akajutia hizi interview yake kwa bosi aliyemtoa matongotongo. E bwana, ni maoni yake yeye, lakini mwana Hasbioni natamani pia nisikie na wewe maoni yako. Tunaendelea kuangalia maoni ya watu hapa. Anesu_TZ anasema sababu aliyoitumia Diamond katika Yope Remix ndo sababu ile ile aliyoitumia HARMONIZE katika huu wimbo. Unapoona ngoma ni kubwa, sio mbaya ukaipeleka kwa fan base kubwa zaidi ili watu wamtambue mtu fulani hivi. Hivyo ndivyo hata Innoss'B tulivyomjua. Kama mnakumbuka hao akina Wizkid na akina Tiwa Savage wote mwanzoni walikuwa wakitoa hiti zilikuwa zinakaa katika platform za management wao ama management zao ambazo ziko na fan base kubwa. Tusiwe tunajisahaulisha jamani, mziki ni wa kwetu sisi wote. Naona ye kwa upande wake Aneswa_TZ ametoa sababu yake ya msingi kabisa ya kwamba mnakumbuka mpaka Innoss'B ngoma yake ilikaa kwa Diamonds. Nadhani mwana Hasbioni unaweza kuwa unafahamu kwa undani zaidi ya kwamba ile ngoma ya Innoss'B haikuwa ya Innoss'B, ilikuwa ni ya Diamond Platnumz. That's why ilikuwa ni Diamond Platnumz featuring Innoss'B remix. Wakati remix ilikuwa ni ya Diamond, lakini original ilikuwa ni ya Innoss'B mwenyewe. Lakini point yake kubwa zaidi nadhani mimi nimeielewa, kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo pia za wasanii wengine ziko kwenye platform ya Diamond Platnumz na maisha mengine pia yanaendelea kwa upande wa Aneswa_TZ. Lakini Diamond Platnumz account fake inasema wa Makonde wa binafsi, kwani we huwajui bwana? Sawa, nimekupata. Lakini Ndaswi wa TZ anasema anakopi sana huyu, halafu hajui kwa nini Mondi alimwachia bado na Kwangaru ikae kwenye akaunti yake. Oh. Okay, sawa. Official Brian 49 anasema bado anaogopa sana na tatizo ndo liko hapo, kashtuliwa na ukubwa wa ngoma na kusahau kuwa lengo la ngoma kubwa ni kumkuza msanii wake. Lakini Aimani anasema huyu hana hela, anataka kupata hela ya YouTube. We HARMONIZE wana na hela. Wanasbilioni, nadhani mnafahamu kwamba HARMONIZE somehow anapambana sana, so nadhani pesa nayo YouTube huenda ikawa inamlipa, lakini anajitosheleza. Official_Kamondo Kipens anasema kolabo kibao tu za wasanii wakubwa wanaeka sehemu ambayo kuna subscribers wengi ili kupata views wengi YouTube. Sishangae hiyo, kwani Yope Remix iliwekwa kwenye channel ya Diamond na nyimbo sio ya kwake. Oh. Meja Kunta na Lavalava nyimbo iko kwenye channel ya Lavalava ya YouTube, lakini Rosalie featuring Rayvanny mzigo upo kwa Van Boy uko YouTube. Nadhani umeeleweka. Binti wa Michamba anasema hajaweka kule, maana akaunti ya Ibra inaonekana bado haijajaa na haijakaa sawa. Kikiwekwa video watu wana uwezo wa kuweka akaunti zao, so huko YouTube inakuwa kila mahali kama njugu fulani hivi. Asante binti. Black Nyanda anakuambia nadhani HARMONIZE haelewi nini maana ya branding. Lakini Official Skendo anakuambia kijana bado mdogo sana, anamtangaza alafu video kaiweka kwenye akaunti yake, na maana haamini kwamba msanii wake anaweza na anafuatiliwa. Okay, sawa. Simba_family anasema hamna kitu hapo. Saifi 20200 anasema Hamwamini msanii wake yeye, bado ingewekwa kwa Simba, sijui subscribers wengi angewatolea wapi. Anamuua dogo bila kujua yeye anachotaka itrendi na ifike namba 1. Seth Platnumz anasema maana yake dogo anakurupuka. Ricky_Platnumz anasema yani hapo ni rizani mi peke ndo sijaelewa, kumbe wengi hakukuwa na hata jambo. Kwa mfano Jibebe ya Mondi na wakina Mbosso iliwekwa kwa Mbosso ili kumuinua Mbosso. Okay, sawa. Big Small anasema hakuna msanii hapo, kuna katukana. Makonde anataka kushindana na mtu aliyemtoa Mari. Oh, inawezekana? Okay, sawa. Nadhani Mwana Hasbilion umesikia maoni ya watu, lakini mtu mmoja anasema jamaa na uchu sana. Najaribu kuangalia comment ambazo ni positive kidogo, ambazo zinaweza zikasaidia sisi kupata maana halisi ya kile ambacho kimejitokeza. Lakini swali ni kwamba HARMONIZE amechukua nyimbo ya One Night Stand ambayo ndio nyimbo kubwa zaidi ya Ibra na kuamua kuiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube. Sasa Abi alikuwa anajaribu kutoa credit na kuuliza maswali. Je, HARMONIZE alichokifanya ni sahihi? Badala ya kuweka hiyo nyimbo kwenye akaunti ya Ibra ili mkuze, ameweka kwake. Nimeona maoni ya pande zote mbili. Kuna ambao wanamtetea na kusema yuko sahihi 100% kabisa kwa sababu anamtengenezea fan base kupitia akaunti yake ya YouTube, lakini kuna wale ambao wako kinyume na yeye wanasema anakurupuka kwa sababu anatafuta pesa za YouTube kwa kutumia akaunti yake ya YouTube. Sasa kwa kweli Mwana Hasbilion, hebu niambie yapi ni maoni yako kulingana na hiki ambacho kimeongelewa na kimewekwa mtandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.